Bingwa, bingwa, bingwa.
Bingwa Season 2.
Bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu na bingwa.
Najiamini kinoma.
Vita yoyote tashinda, bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2.
Bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu na bingwa.
Najiamini kinoma.
Vita yoyote tashinda, bingwa, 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 bingwa.
Hey, karibu sana kwenye Bingwa Season 2, and of course leo ni siku pendwa zaidi kwa watazamaji wa Bingwa, lakini ni siku ambayo inaitamshamsha kweli kwa washiriki wa Bingwa, washiriki 24 ndani ya jumba la Bingwa. And of course tuko hapa hapa mjengoni, mandhari nzuri kweli kweli, lakini yote hii ni burudani ya Bingwa Season 2. Unatazama right now ni straight tokea mjengoni ambapo washiriki 24 wako mjengoni. Of course tuna wiki kama ya tatu hivi na leo ni siku ya 26 kwenye jumba la Bingwa. Sasa hii siku ni siku maalum kabisa, tunafahamu vile washiriki watano wameingia kwenye kuti kavu, sawa eh? Na leo ni siku ya hatari kwa washiriki hao, kwa sababu Ankali toka mwanzo alishasema kwamba lazima leo washiriki wawili waondoke, na hawa waliitwa kwenye ilo kuti kavu kwa sababu kadhaa. Na nikwambie tu wewe unatazama right now, una kila sababu ya kumwokoa mshiriki wako. Uliona vile ambavyo waliomba kura kwa mara ya kwanza, na kubwa zaidi nikwambie tu kuti kavu hili hatasamehewa mtu, kwa sababu mara ya kwanza kabisa ilipofanyika eviction kama Ankali bingwa hivi akawasamehe. Sasa shughuli ndio leo. Karibu sana, mimi naitwa Kim James aka Team Leader TL, kwenye page ya Instagram ni Kim James underscore TZ. Karibu sana mtu wangu, saa 2 za moto kabisa siku ya leo. Ankali na vitu gani mjengoni? Na leo lazima washiriki wawili waondoke nyumbani. Kaa hapo hapo uenjoy Bingwa Show. Leo ni siku special zaidi, lakini pia ni siku ambayo washiriki wote ndani ya jumba la Bingwa kama walikuwa waitamani hivi, hasa wale washiriki watano ambao wameingia kwenye kuti kavu. Sasa leo kabla ya kuja kwenye eviction day, washiriki na jumba la Bingwa vingi vimefanyika, lakini leo ni siku ambayo wale ambao wapo kwenye kuti kavu huwa wanaandaa mabegi yao kabisa mapema, wanatayarisha mapema, preparation inaanzishwa hapo. Yaani kila mtu anakuwa yuko busy kuandaa begi lake, hasa wale ambao washiriki watano ambao wako kwenye kuti kavu. Na kama hujui, leo wawili lazima wapigwe panga au vipi? Leo wanaita eviction day, siku noma kwelikweli kwa washiriki wa Bingwa, lakini leo ndio siku ambayo tutajua nani anakwenda mbele, nani anarudi nyuma. So kama vipi, nikupeleke kidogo mjengoni ukatazame vile ambavyo washiriki sasa kimuhemue kimeanza kupanda. Unajua nani anaondoka leo, nani anabaki kwenye jumba la Bingwa. Tunafahamu washiriki watano wapo kwenye kuti kavu, lakini safari ndio leo imeanza, kwa sababu leo lazima wawili waondoke. So kama vipi, nikupeleke mjengoni kwanza ukatazame vile ambavyo ipo sasa hivi na ile pressure ya eviction day, ikiwa leo ndio kuti lazima limwangushe mtu mmoja na mwingine, it means two peoples wanarudi nyumbani. Itakuwaje? Cheki ambavyo mjengoni kwanza washiriki wote ambavyo wametulia na kusubiria Ankali atasema nini.
Washiriki, habari za muda,
Ubingwa.
mambo yameiva, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Anko Bingwa,
Hapingwi.
wow, mambo mengi yamefanyika, na kama mlivyotulia, naona kila mmoja amewaka.
Anko hatukusikia.
Kenny, umewaka mzee. Bila kupoteza muda, Tutakwenda kujikumbusha ile elimu iliyotolewa na baadhi ya washiriki. Hivyo naomba tukae makini kuangalia kile ambacho Anko Bingwa amekileta. Twende kazi.
Mr. Patapata. Kazi yangu mimi ni kuwasaidia watu. Kwa hiyo ukiniona popote barabarani, ukiniona nimekaa tu, basi jua niko tayari kuwasaidia watu, kugawagawa vitu, kutotoa vitu. Lakini ili upate inabidi na wewe utoe au uwe na chochote ambacho unaweza kukufanya wewe upate. Sawa eh? Nadhani tunafuatiliana vizuri. Ongli ashai kupata sana kwangu Ongli.
Jamani.
Mtaji wangu mimi ni viatu. Kwa hiyo ukifanikiwa kula hivi viatu umenifilisi.
Sio lazima utajirike kupitia.
Sawa? Lakini ili upate hivi viatu inabidi na uje na chochote kitu ambacho utakuja kucheza. Dhumuni na lengo la kufanya hichi kitu, naamini wengi mabarabarani huko kuna watu mnaonaga wamekaa, watu wanatapeliwa. Tunahitaji kuelimisha watu, sio jinsi ambavyo watu wanatapeliwa. Hakuna, kiukweli hakuna mtu anayekaa barabarani akaungua juu afa akakopa kitu cha bure. Hakuna. Lakini wapo watu mpaka leo hii bado wanatapeliwa, wanaibiwa kwa njia hizi hizi ambazo unaona mimi nafanya, sio? Kwa hiyo hapa ni kuwasanua nyinyi washiriki wenzangu. Ukitoa ambao nilienda nao juu, hata wale matapeli wanakuwa na watu wao na timu yao. Kwa hiyo nataka kuwa nao mimi ni timu yangu nyinyi mimi, si ndio? Alafu na nyinyi ndo kama wale wapita njia ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo kabla ya kuendelea na maelezo, mimi tutacheza kidogo. Mtu yoyote tu utakuja na kitu chochote, kama utakuja na mto, kama utakuja na glasi, kama utakuja na nini, lengo ni ucheze. Lakini wale huwa wanatumia pesa kwa pesa. Lakini kwa kuwa sisi tupo ndani na pesa hatuna, utakuja na kitu chochote ucheze. Kama una macho, kama unakula mchicha vizuri utaona. Kuna soda mojawapo ambayo ni hii hapa, ina mlio. Soda ina mlio hii hapa, umesikia? Ina mlio ndani hii soda. Kwa hiyo nataka wewe uione hii soda yenye mlio ipo wapi. Ukiweza kuichagua, hizi nyingine hazina chochote, ziko empty hizi mbili, ila hii moja ina mlio. Kwa hiyo utakapoiona hii ilipo, ndipo utakaposema mimi yenye mlio ni hii hapa. Ukipata unapata, ukikosa nachukua mimi nilichokuja nacho. Ndivyo inavyokuwa na wale, unaweka pesa, ukiiona yenye mlio unaona umepata pesa, anakulipa. Ukikosa, ukiwa umeweka hizi ambazo hazina kitu, ina maana umeliwa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa tunaweza kuanza. Sawa. Kwa hapa nachofanya mimi nachanganya, kama umeiona yenye mlio ndo umakini wako ndo kupata kwako, sawa? Kama umeiona yenye mlio ilipoenda ndo umakini wako ndo kupata kwako, sawa?
Ndio, ndio.
Aliona nani yenye mlio?
Mwenye hela aweke jamani.
Wewe una kitu cha kuweka?
Diana? Unainuka unakuja na kitu cha kuweka, sio unanyoosha tu, unaweka nini? Kwa sababu hii ni pata ukose, ukikosa umeliwa. Sawa, hata maji.
Weka utajiri.
Wewe umeona ni hii, si ndio? Jamani huyu ameona ni hii, si ndio? Wote tumeshuhudia amesema yenye mlio ni hii, si ndio?
Ndio.
Kaeka maji, si ndio? Kama ametumwa nyumbani kwao, kama ni ya kwake, akipata anaondoka na viatu, akikosa maji yameliwa, ataenda jua mwenyewe atazungumza vipi nyumbani, sawa? Kwa hiyo mimi naenda kuitingisha.
Aya.
Jaribu tena.
Najaribu
Tena kama chote aongeze. Au unataka kingine?
Weka mkanda. Dada wewe kukubali, weka
Weka mic.
Dada wiki.
Weka mic.
Weka
Sawa, weka hata wigi.
Kwa hiyo unachagua nyingine.
Ya katikati hiyo.
Unachagua nyingine, ulisema hiyo, wewe weka wigi, afu katika hizi mbili zilizobaki ipi umeiona? Unaruhusiwa kuweka wigi. Mwache tu.
Mimi sasa hivi napata.
Jamani, yenye mlio ni hii hapa ambayo alikuwa anaenda kuifuata, angepata asingeliwa wigi lake. Umemnyima mwenzio riziki yake, angeondoka na viatu. Kwa hiyo umemnyima riziki mwenzio. Wewe ukiona usifatishe akili ya mtu anayekusemesha nje, fatisha akili yako inakutuma nini. Yule aliona vizuri kwenda kuweka wigi kwenye hii hapa, angepata. Sawa. Naenda tena kuchanganya jamani, tuwe makini, tuangalie vizuri mchezo. Mwenye kula mchicha vizuri anaweza kuona yenye mlio ipo wapi jamani. Tuwe makini, umakini wako ndo kupata kwako, sawa? Alona.
Nisipokula mimi narudi kwetu Mwanza.
Nikarudi Shinyanga apate.
Nisipokula brother narudi kwetu.
Sawa jamani, huyu ameweka sandozi, sawa? Ameamua kwenda nyumbani pekwa, akipata.
Tulia dada, nisipokula narudi kwetu Mwanza.
Wewe kaka unaonekana una hata nyota, tulia.
Au lazima apate huyo.
Nisipokula narudi kwetu Mwanza.
Anashindana bibi hamna.
Ameongeza jamani, huyu ameongeza na hii hapa. Kwa hiyo endapo atapata, mimi nitampa viatu vyote viwili. Kwenda kumpa kimoja, lakini nitampa vyote viwili. Sawa? Ngoja tuende kuona amesema nini. Umechagua ipi? Huyu amechagua ya katikati. Amepata. Umeelewana? Amepata.
Kumbe kweli kula bana.
Sawa. Kipindi kwanza unasema uchague wewe, unanyosha mkono unakuja na mali yako. Hii inaitwa patapata, Mr. Kugawagawa, Mr. Kupatapata. Sawa. Naenda tena kuchanganya, anayeona vizuri, anayekula mchicha vizuri, anaweza kupata na anaweza kujishindia zawadi na akaweza kuondoka na alichonacho. Sawa. Umakini wako, macho yako ndio kupata kwako. Tayari nishatingisha. Nishachanganya. Mwingine aliona. Karibu.
Wengine hawajui. Jaribu bahati yako.
Maji kwa maji.
Yule pale.
Afu huyu akosi, huyu akosi.
Huyu lazima apate.
Lazima apate.
Huyu ameweka, umeona eh? Huyu ana macho sana, anaona sana, ana akili sana. Mwingine ambaye anaona kwamba huyu anaenda kupata, anaweza kumuongezea hapa hapa.
Nasema hapati.
Mimi naongeza hii.
Haya, ameongeza miwani. Na mwingine huyu hapa ameongeza jamani, ameongezea. Jamani, mwingine ambaye ameona ambaye anaweza kuongeza. Huyu naye ameongeza maji hapa hapa jamani. Ambaye mwingine ambaye ameona huyu ameongeza na viatu juu, anasema ni ya kwanza.
Unaona watu wanavyokushabikia.
Wape na kofia.
Sawa, unaweza kuweka hata na kofia dada, ukiondoka umeondoka, ukipata umepata.
Mimi kama wewe nyingi naweka na wigi.
Umesema ni hii hapa.
Weka wigi. Basi
Wewe piga kwanza hiyo.
Jamani, naenda kuonyesha yenye ambaye amechagua yeye kama ina mlio au haina mlio, tujue kama amepata au amekosa.
Aya, maskini wewe.
Pole.
Jamani, yenye mlio ni hii hapa. Kuona vitu dada. Huu ni mchezo. Hizi zote hizi ni mali yangu mimi. Kwa hiyo umekosa nyumbani, utajua utaenda kuzungumza vipi.
Mbona kama umeliwa kweli?
Jamani, yenye mlio. Sawa, mimi nataka pesa, mimi kukupa wewe pesa ili uende ukatumie pia.
Mpigie mahesabu nywele watu
Nahitaji kukupa wewe zawadi uende ukatumie pia. Jamani, yenye mlio ni hii hapa, sawa? Tumeona vizuri, mimi naenda kuchanganya. Ambaye ameona vizuri, ambaye anakula mchicha vizuri, aangalie vizuri aweze kwenda kushinda jamani. Umakini wako ndio kupata kwako. Sawa? Umakini wako ndio kupata kwako. Kila nje uruhusi kuongea, unanyoosha mkono, unasema iliyopo hata niliona wapi. Umakini wako ndio kupata kwako. Sawa? Sawa, simama juu. Huyu anasema anaweka pasi. Najua mwenyewe atakwenda kujibu vipi nyumbani kwao, anasema anaenda kuweka pasi, sawa, weka pasi chini kabla chochote. Mwingine ambaye yuko sawa naye ambaye anaona kama amepatia, sawa, weka maji. Sawa. Hapo umesema nini?
Hiyo.
Umesema ya kwanza na umesema ya kwanza. Sawa, tunaenda kuangalia kama ni kweli amepata au amekosa. Sawa.
Sawa.
Naenda kutingisha.
Naomba pasi yangu nyingine huko.
Sawa. Nampa pasi, sawa. Na yule amepata na maji yake, amechukua maji yake. Umakini wako ndio kupata kwako.
Weka hela, weka muonayo. Weka sasa.
Inaweza kukupa chochote kile, sawa.
Mbona mimi nishapata pasi mbili hapa?
Kuchanganya, ukiona vizuri unakuja unacheza, sawa. Naenda kuchanganya, sawa. Umakini wako, tatizo lenu hamui makini. Kila mtu anaongea, anaongea, unamchanganya na mwenzio, ndio maana unaweza kukosa.
Wekeni hela.
Tusikilizane vizuri. Umakini wako ukiongea au kufanya kumfuatisha mtu unakosa. Sawa? Nahitaji umakini. Sawa? Narudia tena, yenye mlio ni hii hapa. Kwenda kuchanganya ili tuweze kuona nani mwenye akili, nani mwenye macho, nani anaweza kupata, nani ambaye hata shuleni alikuwa ni mtu wa kwanza. Umakini wako, hakikisha jicho lako linaangalia vizuri, hakikisha umeona iliyokuwa sahihi, kisha weka mali yako.
Wekeni hela. Weka hela.
Arudie kwenye replay.
Sawa, sijali, utafuata. Shida yangu ni wote mtapata. Mimi shida yangu ni kugawa vitu.
Anaweka chupa.
Tozo weka na maana ya mwisho.
Chupa hapo afu kisha utanionyesha ni ipi.
Ah, Diamond weka maana hayo.
Sawa.
Wafa ni boy.
Chagua wewe upate. Huyu lazima apate.
Sawa, jamani, mwingine ambaye yuko sawa na huyu anaona sawa na hauko sawa na mwingine ambaye anaona huyu amechagua katikati. Sawa, katikati, sawa, weka maji yako. Tunaanza na hapa kwanza, tuangalie ana akili.
Sawa. Huyu lazima apate, lazima apate. Lazima apate.
Mwingine anaona huyu ni katikati, sawa. Basi naenda kutingisha, sawa. Naenda kutingisha, wote tuwe makini, tuone kama amepata. Ndio, amekosa, sawa. Haya, mwingine aliona. Wewe umeona? Unaweka nini? Ah, sawa. Mwingine ambaye anaona ni hii hapa, aweke maji. Sawa, weka maji. Mwingine naye anasema sawa, huyu anasema dari Hapa sawa.
Baiache bana.
Chupa unaiacha hapa hapa tayari ushaliwa. Ukiliwa unaondoka, kama unataka kuliwa miwani tunachukua tu miwani.
Kwa blaza Tozi wewe tembea bwana.
Kama unaona ni kama
Sogea endelee bana.
Weka miwani.
Weka miwani kwa sababu yule anaonekana ana jicho zuri, yule ana jicho zuri, anakula vizuri.
Weka miwani, chupa. Weka miwani, rudishe chupa.
Sawa, huyu anaweka miwani na yeye anasema ni hii hapa, sawa. Haya, sawa. Mwingine anaona
Hapo hapo, hiyo ndio yenyewe hiyo.
Mchicha kila siku. Hii hapa sawa. Kwenda kutingisha.
Ni kumbe ni huko ya mwisho.
Jamani, yenye mlio ni hii hapa jamani, tuelewane. Hakikisha unaangalia vizuri. Sawa? Hakikisha unaangalia vizuri, hakikisha unapata, sawa? Tuelewane. Sawa, ushalio unaweza kwenda kaka. Tayari vitu vyako vimeliwa. Sawa? Huu mchezo jamani.
Sikilizeni.
Naomba nisitumie muda mwingi wa Anko Bingwa, naomba sasa niwape darasa ambalo lilikuwa linaendelea au ambacho watu huwa mtaani wanakifanya. Sawa? Sikilizane kwa makini. Hakuna mtu anakaa barabarani kukupa wewe pesa. Yeye anaungua juu akupe wewe pesa. Ni tekniki na akili ya kwamba mimi nataka kuchukua hela yako wewe vipi. Sawa? Tushamaliza hapa.
Acha mchezo. Kwamba tekniki gani uko umetumia?
Sasa tunatakiwa kumwelimisha aliokuwa nyumbani, sikuelimishi tena wewe, sawa? Hizi soda hapa zote hamna hata soda moja yenye mlio. Hakuna hata moja yenye mlio. Zote ni hakuna mlio. Kinachofanyika tu ni akili. Kinachofanyika ni akili. Hakuna mtu anakaa barabarani kuungua juu ya kukupa wewe pesa. Sawa? Na anatumia tu akili kwamba nitakuibia vipi. Sijui unanielewa? Wale huwa kwa mfano hao wanatumia njia hii hapa ambayo mimi nimeonyesha leo na vitu vingi vya kuwafundisha pia. Huwa mkononi anakuwa na kitu ambacho ndo kinamlia ambacho ni soda nyingine. Naamini nyinyi mlikuwa mjajua kitu kipo wapi. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa makini na ananiangalia vizuri, nikitaka kuinua yenye mlio natumia mkono wa kulia. Nikichezesha natumia mkono wa kushoto na aliokosa namuinulia kwa mkono wa kushoto. Ushanielewa? Kwa hiyo kinachotokea, usikubali kupita barabarani kwa kukuta mtu amekaa eti anakuambia cheza upate, fanya apate. Walikuwa wanapata wote ni watu wangu mimi. Kwa hata yule anakuwa na watu wake ambao ni timu yake yeye. Timu yangu ilikuwa ni huyu, ilikuwa ni huyu. Huyu aliingia kumuongezea mtu mkenge kwamba na mimi naweka, huyu anapata, lakini alikuwa anajua kabisa apati, ila anataka kuendelea kuwasearch nyinyi muweke vingi. Ile alikuja mkali wenu, najua kabisa ni timu yangu ameweka, nikampa ili kuonyesha kwamba kumbe kuna uwezekano wa kupata, lakini lengo ni kuwatapeli watu. Na mimi tumepata darasa zuri jamani, au sio?
Bingwa, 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 bingwa.
Yes. Nadhani tumeshuhudia elimu iliyotolewa na mmoja wa washiriki wa Bingwa msimu wa pili. Kila mmoja amepata kidogo elimu ya mtaani. Leo ni siku ambayo baadhi yetu tutaagana na wale ambao tumekuwepo nao mjengoni zaidi ya siku 25. Naomba nichukue muda huu kuwakumbusha wale wote waliokuwepo ndani ya Kutikavu. Hans Popper, Max Special, Spiderman, mkali wenu pamoja na Ziggy. Hao ndo washiriki watano ambao waliingia kwenye Kutikavu. Kabla sijawapeleka kwenda kuzungumza na mashabiki zao, ningependa nitoe nusu dakika kwa kila mmoja wetu ambaye yupo kwenye Kutikavu kuongea na wenzake. Kama itawapendeza, ningependa nianze na Spider. Asogee mbele, aongee na washiriki wenzake. Kikubwa azungumze mambo yenye tija. Unayo nusu dakika.
Spiderman.
Habari za muda huu washiriki wenzangu. Mimi nipende tu kusema zimekuwa ni siku 25 au zaidi ambazo zenye mafunzo mengi kwangu binafsi. Kila mmoja wenu kwenye mjengo huu wa Bingwa ameshiriki kwa namna moja au nyingine kunishape na kunielimisha kama mwanadamu. Nawashukuru sana kwa hilo. Nawapenda sana, na kama nikitoka basi tuendelee tu kupendana, tuishi kwa kusapotiana, and kila laheri kwa atakayebaki, au kama nikibaki basi kila laheri kwetu. Asanteni.
Max Special, nusu dakika.
Inakuwaje washiriki wenzangu? I hope tunaendelea vizuri, tumeamka vizuri, namshukuru Mungu. Kauli yangu ni ile, nawapenda sana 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 sana. Sitaacha kuwapenda kwa sababu imekuwa kama familia yangu mpya. Lakini pia naomba nichukue muda huu kuwashukuru kwa wote ambao tumeishi vizuri, tumefundishana, tumeelekezana, panapokoseana tumekoseana, pia tumeelewana tena. Kwa hiyo ni moja ya tabia au ndio kitu ambacho nakutana nacho kama binadamu. Kwa hiyo naomba niseme nashukuru sana kwa nyinyi, ilikuwa muda mzuri sana. Kama itatokea nitakuwepo tena, basi naamini tutaendelea kufanya vitu vizuri, lakini kama itatokea nitatoka, I hope tutakuwa tumetengeneza connection nzuri hata ya nje tukiwa kama new familia. Lakini pia nashukuru tumejuana tabia, kila mtu anajua tabia za mwenzie na pia tunaweza kuendeana. Kwa hiyo ni hayo tu. I wish you all the best na pia I wish myself all the best.
Ziggy, naomba tu usimame hapo hapo ulipo, usiswende kwenye TV.
Bingwa season 2. Bingwa season 2. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema wote tulioingia kwenye mjengo wa Bingwa season 2. Lakini pili ni washukuru kila mmoja wetu, kila mshiriki, kwa sababu tumekuwa na siku nzuri, tumekuwa na siku mbaya, lakini lengo ni kushape kila mtu pale unapokosea, kujifunza, kuelimika binafsi. Kwa hiyo kama nitabaki tutaendelea kushirikiana kama mwanzo, lakini ikitokea nimetoka, tudumishe amani na upendo. Tupendane sana, sisi ni familia. One love.
Mkali wenu, naomba urudi ulipotoka. Mkali wenu, simama ulipotoka, usiende huko.
Sawa, mi nasema namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuwa na nyinyi siku hizi. Nimejifunza vitu vingi sana sana sana. Kikubwa mi nawapenda sana, tuzidi kushirikiana. Ikitokea nimetoka ama nitakuwepo, tuzidi kushirikiana. Nawapenda sana sana sana. Asante.
Hans Popa.
Habari zenu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru washiriki wenzangu wote. Kuanzia mwanzo safari mpaka sasa. Humu mjengoni ni mengi nimejifunza, so kwa bahati mbaya ikitokea tena nina mengi ya kwenda kuwalisha wanajamii huko mtaani, kwani nimejifunza mengi sana kwa hizi siku tulizokaa. And kama nilivyo promise leo sitolia, nimeona leo kidogo nimekaza, so kwa sababu mlijaribu kunisema sana kuhusu swala la kulia na nini. Sikulia kwa sababu nilikuwa napenda, ni kwa sababu ndoto zangu nyingi sana niliziattach na hii project ya Bingwa. So kuna wakati hisia zilikuwa hivyo zinanitafuna na nini, so like All in all, nawapenda sana and Bingwa Show, it's one of the huge platform in Africa naweza kusema, ambazo sisi kama influencers tunaweza, kama tukiitumia vizuri, tunaweza kufika mbali. Nguvu ambayo tungeitumia pengine sisi mmoja mmoja kuwafikia wengi, ingetuchukua pengine muda mrefu kuliko ambavyo TV3 na StarTimes wanaweza kutufikisha mahala. So tuna kila sababu ya kuitumia vizuri platform hii. Nawapenda sana na washukuru, tuko pamoja.
Wow. Nashukuru sana kwa washiriki wote ambao wametoa maneno yao. Anko Bingwa yupo pamoja nanyi. Bila kupoteza muda, nahitaji wale washiriki wote kwa kuwataja jina mmoja mmoja kwenda kuongea na mashabiki zao. Nitaanza na aliyemalizia Hans Popa, atoke nje kuongea na mashabiki zao, mashabiki zake, alafu atarudi nitataja jina lingine. Hans Popa, twende kuongea na mashabiki zako.
Okay, yes. Siku ambayo washiriki leo wana moto kwelikweli, na ufahamu tu siku zimesogea mjengoni, maisha yamekwenda, drama wamezitazama vile ambavyo zilikuwa, na washiriki watano wameingia kwenye kuti kavu, na leo wawili lazima waende nyumbani kwa sababu wankali muda mrefu na bingwa wamekuwa kama vile wanaonea huruma hivi, yani kwamba watoke wasitoke, na mmoja ambaye ameketi hapa naye pia yupo kwenye kuti kavu. Mambo vipi Hans Popa?
Shwari kabisa bro.
Fresh, uko poa?
Shwari kabisa. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Umeonaje kwanza fix zile au nini za Robi?
Ni vitu fulani, ni technique tu za kiakili, so tumejifunza.
Uliwahi kusanuka michezo kama ile kwamba inafanyika vile?
Yeah, yes, nishai kusanuka lakini mara baada ya mimi kupigwa. So nishai kupigwa tukio ndo nikasanuka.
Wapi hapo mzee? Hebu tupe story.
Ilikuwa ni maeneo ya Kariakoo, nikakutana na watu wanajaribu kuuza simu lakini sio simu, ni sabuni, nikaikiwa kwenye bahasha, nikaondoka nayo kwa kuuziwa, kwa kuamini nimeuziwa shilingi 35,000 lakini haikuwa kweli.
Nikwambie tujapigwa wewe peke yako, pia Ankali Bingwa kapigwa. Mwambie neno moja hapo Ankali Bingwa,
Ankali Bingwa, kweli kasheshe.
au unamuogopa
Hapana, nimemfikishia kasheshe.
au sio?
Yeah.
Chizi, mbona kama ulivyoingia ulikuwa body imenyoka vizuri hivi, sasa hivi kama vile yani ume slim hivi, stress ndani ya jumba au kuna kitu gani ambacho kinakutia stress sana?
Yeah. Nachoweza kusema labda kwa bahati mbaya ama nzuri, kwa wiki ya kwanza ilinichukua muda kidogo kuyazoea mazingira kutokana na nilikuwa watu ambao wananizunguka waliniachia upendo mkubwa sana.
Yeah.
So nilikuwa najaribu nifanye kitu gani at least kuwarudishia ule upendo wao na love ambao walinifanyia. Lakini wiki ya pili ilikuwa bado kidogo nishuhudie baadhi ya washiriki kutoka kutokana na kutotaja tu majina ya watu wa kuingia kutikavu. So nilijiona kwamba mimi nimemention watu lakini still mimi ninabaki mjengoni na kuna watu ambao hawajamtaja mtu yoyote na wanataka kuondoka mjengoni. So kidogo pia ilinitafuna. Wiki ya tatu nayo nikajikuta nimeingia kutikavu.
Yeah.
So Anko Bingwa tena akatongeza wiki nyingine. So sikubahatika kupata ile comfort zone ya mimi at least na nini. Lakini pia kitu kingine nilichoki experience kwamba ukiwa kwenye kutikavu, kitu ambacho unaweza kukiperform ama kukifanya kwa 100% unaweza kujikuta unakifanya kwa asilimia 70 au 60. Kutokana na kuwaza, haujui huko nje kinachoendelea, haujui watu wanapigaje kura. Yes, so ikitokea kwa bahati mbaya nimetoboa leo usiku, nitaenda kuproduce vitu kwa asilimia 100.
Sawa, okay, kabla tujaenda huko, leo ni siku ya eviction, kati ya siku ambazo kiukweli yani ni amsha amsha.
Yes.
Hii siku ilivyoanza ilikuwaje kwako yani, na upo kwenye kutikavu hapa unafahamu kabisa yani kama leo nikipiga Jordan yangu, nikipiga full black yangu na begi langu napokelewa maskani.
Yeah. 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 Kwa sababu siku ilikuwa ishafika na Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru hata kwa kikubwa.
Yeah.
So nilikubaliana na hichi ambacho hapa nimefikia, it's a step. Ni ndoto za vijana wengi kutamani kuingia kwenye mjengo wa Bingwa. Lakini pia nimejifunza mengi, so nikasema tayari ishafika siku, acha tusubiri kile ambacho kitatoka kwa Anko Bingwa, kwa sababu naamini kabisa kile kitakachosemwa ama kitakachotoka tutakipokea kwa mikono miwili. And nikasema let's nitoke na all black kwa sababu ni siku fulani ya majonzi majonzi na huzuni, nikasema niondoke na black.
Kwa ukapiga black.
Yeah.
Anspope akasema kwamba kama kupiga full black kwa sababu leo ni siku fulani ya majonzi.
Yeah.
Mimi nataka nijue siku ya 26 leo of course, yeah.
Yes.
Washiriki unawazungumziaje maisha ya Bingwa, tabia ambazo hujawahi kukutana nazo kwa ufupi tu, yani umeonaje onaje watu ambao hujawahi kuwajua umekaa nao kwa siku 26, na kama leo ikiwa mbaya inakuwa mbaya, ikiwa nzuri inakuwa nzuri.
Yeah. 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 Nimejifunza mengi sana, vitu ambavyo pengine ningejifunza kwa miaka hata 5 huko nje, lakini nimekuja kujifunza kwa wakati mdogo, kwa sababu unakutana na watu wenye malezi tofauti, wenye tabia tofauti, wenye attitude tofauti. So nimejifunza vitu vingi sana, lakini kuna elimu nimeipata kwa sababu tumejikuta tumejimix watu kutoka TikTok, watu kutoka comedians, so kuna elimu kubwa nimeipata. Yeah, that I can say.
Mshiriki gani nataka unitajie washiriki wawili ambao unasema da, yani hawa mimi walikuwa wananikwaza sana mjengoni yani.
Anyway, it's difficult, lakini naweza kusema Uncle Ziggy kwa sababu ni mtu fulani wa short temper na yeah, ana attitude kali kidogo.
Wa pili,
Wa pili pia wa pili pia Max Special kwa sababu naye ni mtu pia mkali kidogo na nini, so like yeah, kitu kidogo tu mnaweza mkajikuta amekushika shati na vitu kama hivyo, so kidogo ilikuwa inanikata, yeah.
okay, tunafahamu mjengoni bwana, wewe ni kati ya washiriki ambao wametajwa mara nyingi sana kuingia kwenye kutikavu.
Yes.
Unafikiri sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ni tofauti tofauti, lakini ninachofikiri kuna maisha kidogo tuliyaishi kabla hatujaingia mjengoni. So kuna baadhi ya washiriki naweza kusema waliondoka na vitu kutoka nje wakaingia navyo mjengoni.
Personal.
Yeah, naweza kusema ni personal, lakini walitoka na ile pengine character ya nje wakaingia nayo mjengoni, lakini pia siwezi kuwalaumu kwa sababu mwisho wa siku sisi tunabadilika, kwa sababu pia mwanzoni kuna watu tulikuwa hatuwasiliani, lakini baadaye tukawa marafiki, so it just matter of time na nini, yeah.
Yeah, katika vitu ambavyo pia nataka tushare hapa, mahusiano mjengoni.
Yes.
Kuna nyakati ulionekana uko na warembo, lakini baadaye kama ukaseti hivi sehemu moja mashambulizi yako kwa mtoto Sheri. Kwanza nataka umwambie neno hapa. Sasa hivi anakutazama, una kitu gani special ambacho unakiona kwake Sheri hana msichana mwingine toka umezaliwa au umeingia kwenye jumba la Bingwa?
Yeah. Wasichana walioko kwenye jumba la Bingwa ni warembo sana, kama nafikiri wewe mwenyewe pia ni shahidi.
Yeah.
Lakini nje ya jumba la Bingwa niko na mahusiano ambayo siwezi kusema ni serious sana ama ni vipi, lakini at least huyo bidada anaonesha effort, so na mimi sitaki kumwangusha, ninataka niweke some respect kwake, kwa appreciate. Kuhusiana na ndani ya mjengo,
Sheri sasa tumzungumzie.
Sherry naweza kusema ni moja kati ya mabinti ambao yeah.
Maanake ulimnong'oneza, ujue, ulimpa neno fulani.
We, ulisikia hiyo? Kweli Anko Bingwa noma. Yeah, nilijaribu kumfikishia kile ambacho niko nacho moyoni and kitu ambacho kilinitake muda mrefu kidogo kumwelezea.
Yeah.
So nilivumilia kwa wiki kadhaa hadi kuja kuexpress hisia zangu juu yake. So kiukweli ni binti ambaye she's smart, ana nidhamu, ana kauli nzuri, ni mtu ambaye ukiwa kwenye nyakati ngumu anaweza kukushauri na vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah,
Ni special kwako. Amirado mwogopi, sijui unanielewa?
Amirado, I say hii vita itakuwa ni kubwa.
Endapo ukibaki au vipi?
Endapo nikibaki. Yes.
Sawa, mimi nataka uzungumze na watazamaji ambao wanakufuatilia, lakini pia wao wamekuwa sehemu ya kupigia kura na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na leo kama mambo yakikaa vizuri, kwa sababu mchanganuo wa kura unafahamu, 30% kura za mashabiki, 30 za activities ndani na 40 za Ankali Bingwa na bingwa mwenyewe, yeah?
Yes. Yeah. Yeah.
Kwanza nianze na mashabiki ama wanafamilia wangu, ni watu ambao wamekuwa na mimi bega kwa bega from the beginning, mchakato wa kura mpaka leo. So nimefurahi pia kupata hata hii nafasi, pengine wananisikia na nini. So nawapenda sana na appreciate, najaribu kufanya vitu nisiwa let down wakajisikia vibaya. So waliniamini na mimi nataka nisiivunje hiyo imani yao kwao. So yeah, nawapenda
Lakini unaiona safari yako inaenda iende leo.
sana. Tumwachie Mungu.
Tumevaa black au vipi?
Yes, yeah.
Sawa, Hans Popa yeye pia yupo kwenye kuti kavu, siku ambayo kiukweli watu wengi leo wana pressure sana, na Hans Popa amekwambia leo kapiga black kwa sababu ni siku fulani ambayo ina majonzi. Nikumbushe pia washiriki watano wapo kwenye kuti kavu, na leo hakuna msamaha. Ankali Bingwa amesema hivyo, na leo watamjua hawamjui. So kubwa zaidi ni kulipia kifurushi chako uweze kuenjoy Bingwa Show Jumapili mpaka Ijumaa 4 kabla za usiku pale mambo yanakuwa fresh zaidi. Lakini wewe pia unatazama right now, una kila sababu ya kumtoa mshiriki kwenye kuti kavu kupitia kwa kupiga kura kwenye StarTimes on app. Huyo ni mshiriki mmoja tu kati ya watano ambao wapo kwenye kuti kavu na mabegi yao tayari yako standby na ndinga la kuwatoa kwenye jumba hili la Bingwa liko tayari lishawashwa. Mimi nakurudisha kwa Ankali pale usikie vile ambavyo mjengoni unazungumza naye Ankali, ikiwa leo amesema anapiga panga.
Hans Popa, umeamua kuleta vita rasmi. Anko Bingwa amesikia yote. Max Special, twende tukaongee na mashabiki zako.
Ni katika washiriki ambao wameingia kwenye kuti kavu wote ni mamwamba kwelikweli, yani ukisikia Wanyamwezi wamekamatika, hii safari ni noma. Ametoka Hans Popa hapa na mwingine hapa ni Maxi Special. Wa dress code hiyo kai design nani kwanza?
As you know, mimi mwenyewe ni designer, kwa hiyo nimedesign mwenyewe.
Katika vitu ambavyo ulitisha sana ni Black Friday. Wazo lilitokea wapi mjengoni?
Na vitu vingi sana ambavyo naviwazaga sana kwa sababu ya kufanya wenzangu wa enjoy na pia mashabiki wa enjoy. Kwa hiyo unajua ukiwa designer kwa unakuwa una create pia event na pia una create nguo. Kwa hiyo nimechanganya event na nguo ili kuweza kupata ile show ya black.
Okay.
Yeah.
Umesema unapenda watu wengine wa enjoy, lakini umesemwa kama ni mtu mwenye temper sana mjengoni.
No, I don't think so. Hans Popa ni mtu pekee ambaye tumegombana mjengoni. Na tulikuwa tumegombana kipindi ambacho tumepata mvinyo kidogo. So unajua, alafu nikanote kwamba ana chuki na mimi. I'll be honest.
Why?
Ana chuki na mimi kwa sababu mimi na yeye, I think yeye ni modo, mimi ni modo pia. Lakini I have extra things. Yeye hana. Kwa hiyo anakuwa na chuki na nilijua hiyo baada ya kulewa. Unajua mtu akilewa anakuwa anaongea ule ukweli wake, ndio unajua sasa huyu anakupenda, huyu hakupendi. Kwa hiyo alinionyesha kwamba ananichukia and I hate it. Nikajisikia vibaya, kwa ndio maana tukaanza hiyo conversation. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye ndani ya mjengo ambaye nimegombana naye, ni Hans Popa peke yake. Kwa hiyo you can notice kwamba ana chuki na mimi and ndio maana anakuja kusema, kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Jana ametoka kugombana na mkali wenu usiku. Jana, I mean, akaja kwangu mimi, akanifuata akalalamikia sana kuhusu mkali wenu, kaniambia fanya hivi, kafanya hivi. But I didn't care, nikasema ngoja ni cut it off, nikanyamaza. Alafu baadaye anakuja hapa anaongea mimi kwamba ndo mbaya. It means ubaya wa mkali kwani siuseme hapa. Kwa hiyo it means ana chuki na mimi, I know I'm the best kuliko yeye. Kwa hiyo anachofanya ni kutengeneza chuki na kijua iko na napambana naye kwa sababu ni mtu pekee ambaye ndani ya mjengo tunajaribu kuupishana. Yeye anani crush kwenye kila kitu.
Okay.
Yeah.
Safari ya Bingwa umeonaje kwanza mjengoni na nini? Na leo ikiwa hujatoboa home, yani ndinga iko pale inakusubiria wewe. Safari ya mjengoni kwanza umeionaje?
Safari ya mjengoni kwanza so far so good, na nimefurahi sana kuwa mjengoni kwa sababu kwanza nimejifundisha vitu vingi as you know, lakini pia ikitokea sijatoboa, mimi naamini katika mipango ya Mungu, ndio maana sijakuwa na pressure yoyote hii wiki, toka nimeingia kutika wiki mbili nadhani. Kwa hiyo nimejaribu kufanya activities zangu, kuongea na watu vizuri, kufanya mazoezi, kufanya activities, kupika, kufanya chochote ambacho napewa, kwa sababu najua akili yangu bado ina focus na kitu ninachoamini. Ikitokea nimefeli basi nimefeli. Ikitokea nimefaulu basi nimefaulu, kwa sababu kila kitu anapanga ni Mungu.
Okay, mimi nataka nijue katika msimu wa kwanza Pia uliingia kama guest ya, lakini hukufanikiwa kushinda, si ndio?
Yeah. Kushinda. Yeah.
Nipe tofauti ya activities na matukio ndani ya jumba la Bingwa kwenye season ya kwanza na hii ya pili. Ipi washiriki walikuwa wa moto, yani mpaka wasema do no actions?
Obviously hii ni wa moto.
Yeah.
Yeah, hii noma, lakini ile pale mimi niliingia, kama unakumbuka, niliingia tu wiki za mwisho. Kwa hiyo sikufanikiwa kukaa sana, afu nilikuta washiriki wako sita. Kwa hiyo walikuwa wako lonely lonely kidogo, sio wengi kama hivi. Alafu kitu chingine, msimu huu kidogo watu wamekuwa wana vibe sana tofauti na msimu ule. Alafu mimi ule msimu ambao nimekuwa nimeingia, watu kidogo walikuwa washa float, ilikuwa wiki za mwisho, kwa hiyo sikuweza kuingia eviction, sikuweza kupigiwa kula, sikuweza yani kuna vitu vingi. Sasa hivi niko kwenye pressure, nipo kwenye kutikavu, sikuweza kuwa nayo kipindi kile.
Okay.
Yeah.
DJ Smasher una shida naye yoyote?
DJ Smasher hatuna shida, tuko sawa.
Okay, ulijisikiaje pale ambapo kachaguliwa kuwa nahodha wa mjengo au vipi eh? Na Ankali Bingwa akampa nafasi ya kumtoa mtu mmoja kwenye kutikavu, akamtoa Rio, nyi wengine mkaendelea kubaki pale.
Na kubaki, yeah.
Ulijisikiaje yani kuona kama mbona mchiza mimi niko naye tu sawa, alafu haja yani jina langu mimi hajaliona yani
Obviously pale nilikuwa kwenye pressure kwanza, nikasema, bwana akinitoa nitashukuru hapa. Si unajua zile, lakini nikaelewa kwa sababu kwanza yule mtu ambaye amemtoa ni mtu ambaye alikuwa yupo naye kwenye hiyo task. Kwa hiyo ilikuwa lazima amtoe. Lakini pia sikuweza kumind kwa sababu niliona ana kila sababu ya kufanya vile. Kwa sababu
zipi hiyo sababu gani yani?
mimi na yeye hapa katikati kidogo kweli hatuko sawa. Na mimi kuna vitu nikiviona tu kwa mwanamke nakuwa kidogo napunguza ile speed. So unajua, kwa hiyo nilipunguza speed bila yeye kumwambia, nikawa tu na mute. Kwa hiyo ile kitu ikawa inachanganya kama bado tupo kwenye mahusiano au hatupo kwenye mahusiano. Alafu vile vile nilikuwa nishaona yeye yupo na hizi harakati za mtu mwingine ndani huko, siwezi kumtaja. Unamjua?
Ah, mimi simjui, mtajie.
Sule.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo nikasema let me chill nione inavyokuwa, kwa sababu unapenda mwanamke wangu napenda awe na mindset kubwa. Unanielewa? Asiwe anapelekeshwa wala asiwe mtu ambaye hajui anataka nini. Nataka mwanamke ambaye yuko hivi. Kwa hiyo amenyooka.
Amenyoka.
Hata Suli pia niliongea naye, naongea yeye exclusive, nini? Exclusive, si ndio? Suli niliongea naye, alinifuata akaniambia Suli, akaniambia oya, unatoka na DJ Smash? Nikamwambia no. Kipindi tumeenda hospitali. Kanifuata mara ya pili, unatoka na DJ Smash? Nikamwambia no, sitoki naye. Mara ya tatu, unatoka na DJ Smash? Nikamwambia no. Mara ya nne, unatoka na DJ Smash? Nikamwambia no, sitoki naye. Unajua kwa nini nisema hivyo? Nisema hivyo kwa sababu nilitaka nijue nini kitatokea. Akaniambia si poa, mimi nataka niishi ila usije ukani mind. Nikamwambia no bro, wewe kuwa okay. Kwa hiyo ile project kwanza inaanza kuanzia yeye Sule na mimi najua kila kitu. Nilikuwa nimechill kwa sababu nadhani akili yangu nataka kuifocus sana na bingwa kuliko mapenzi this time.
Ah, okay.
Yeah.
Kuliko lakini mjengoni si tumeona vile ambavyo movement zako mara nyingi sana pia ulikuwa kama una mahusiano hivi na Nasra Noti.
Kuliko mapenzi. Shangazi.
Kweli si kweli? Kwa sababu Nasra Noti yeye akiambiwa kuzungumzia wewe kama anakukanda sana, lakini mtu mzima ikifika sehemu ya kumzungumzia vibaya wala una time yani.
Kasheshe. Yeah.
Ulikuwa unalinda nini? Mapenzi au unataka kuna mipango ulikuwa unaitengeneza?
I know, mi na huka za kiume. Unajua unapokuwa mwanaume, mi na Sanoti nimemtenda. I'll be honest. Nimemtenda, nimemuumiza. Kwa hiyo kama unavyojua ukimuumiza mwanamke, sometimes unatakiwa ucheze kama uplay kama mwanaume. Huwezi kumuumiza mwanamke afu bado unaendelea tena kumuumiza kwa maneno, kwa kubishana naye. Kwa hiyo unatakiwa ujue ile akili yake anayopitia nayo, kwa sababu yeye ananikubali mimi, afu mimi nika, kwa hiyo lazima ujue kabisa huyu anapitia situation ngumu, wewe lazima utulie. Kwa hiyo sikutaka kujibishana naye, lakini najua nimemuumiza, lakini na nimeshaongea na nimemwambia hata ndugu zangu ndani kwamba Nasra ni mtu mzuri sana, mwanamke mwenye akili, mwenye upendo. Haki ya Mungu nakwambia Nasra ana akili sana, trust me bro.
Unaweza ukapiga ndoa kabisa.
Nakwambia. No, siwezi kupiga ndoa.
Why?
Siwezi kupiga ndoa kwa sababu sitaki kumuumiza, sio mtu ambaye nataka kuwa naye.
Kwa sababu wewe ni hit and run.
No.
Sawa, tunatoboa siku ya leo.
Kwa nguvu za Mungu inshallah tutatoboa.
Katika vitu ambavyo pia ulivizua sana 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 kwenye jumba la Bingwa bwana, ni issue ya mkali wenu, si ndio?
Na katika vitu ambavyo wewe ulikuwa unaviponda sana ni kusema bwana huyu mbea mchonganishi matani yake na nini, mpaka ukaamua kuunda kama kikabineti, bwana mchoko tuongee vizuri na wewe kiume hapa. Nini kilikusukuma na nini ambacho ulikiona kwa mkali wenu yani?
Hiyo ndio imeiona hiyo? Kikweli the first time naingia hizi wiki za kwanza, sio mimi tu pekee ambaye nilikuwa simuelewi mkali wenu. Sio mimi, na hakika timu nzima ya ndani walikuwa hawamuelewi mkali wenu kwa sababu alitupa confusion nyingi sana kichwani. Sio, unaelewa vizuri? As a man nikiangalia na watu wengine, wanawake wanalalamika, wengine waoga nini, hawezi kuongea naye, kuja wanalalamika. Sasa mimi kana inanipain, mimi mwanaume, si wanaume, kwa nini nashindwa kufanya kitu kama mkali wenu anazingua? Kwa hiyo tujaribu tu kujaribu kuongea naye. Lakini huku unaongea naye inavyoonekana ni kama mchongo wake, yani ndio yeye alivyo. Yani yeye ndio yuko vile. Kwa hiyo huwezi kumbadilisha. Ndio alivyo vile. Kwa hiyo nikaongea naye, lakini baadaye anakuja anarudia tena. Kwa hiyo baada ya muda nikajua huyu ndio alivyo. Kwa hiyo kama ndio alivyo inabidi tuishi hivyo hivyo alivyo. Kwa hiyo hana baya yani.
Okay. Wote mpo kwenye kuti kavu.
Kavu. Yeah.
Unamwambiaje yani? Yani sawa uliona tabia zake hivyo, lakini wote mpo kwenye kuti kavu. Yani na wawili lazima watoke. Inawezekana wewe na yeye mkatoka au mkabaki au ikawa vyovyote vile.
Kweli. Kama tukitoka leo mkali nimemwambia tu aanze kunifundisha boxer. Nishamwambia anifundishe boxing. Lakini pia ikitokea tukibaki itabidi kidogo alainishe kidogo kwa sababu watu wanaumia sana ndani, hawezi kusema.
Okay.
Wanaumia sana. Kwa hiyo apunguze kidogo. Yani kuna sema, yani shida yake anakuwa anakutania kitu cha serious ambacho wewe yani unaumia. Kwa sasa wanawake wengine wana mioyo midogo, wanakuwa wanapata tabu, ila ni mtu mzuri sana, siwezi kuwa mnafiki. Ni mtu poa sana.
Okay.
Yeah.
Wiki za karibuni mwishoni mwishoni upo karibu sana Kenny, si ndio?
Nani?
Kenny.
Yeah, Kenny Maji, yeah.
Yeah.
Maji.
Mwambie kitu ambacho hujawahi yani kumwambia, kama endapo utatoka leo siku ya mjengo, ibaki kama bwana, hii ndio ngao yako mwanangu, pita humu.
Kama nikitokea nimetoka mwanangu Kenny, kama unavyonisikiliza hapa mwanao na kuelekeza, tupunguze kidogo mapenzi alafu tuchape kazi, tutaua.
Au sio?
Yeah.
Thank you so much. Naitwa Max Special, kati ya washiriki ambao pia wapo kwenye kuti kavu siku ya leo, na wawili lazima waondoke nyumbani. Nikwambie tu hakuna msamaha tena. Uncle Bingwa yuko straight siku ya leo. Wewe pia unatazama, tuko live tokea mjengoni Jumba la Bingwa Season 2 na jiamini kinoma. So kama vipi tunakwenda break. Tukirudi hapa, hey, ni hatari kweli kweli. Leo ni eviction day, siku mbaya kwa washiriki, lakini mbaya zaidi kwa washiriki wangu watano ambao pia nitazungumza nao hapa kabla ile tukio maalum ya siku ya leo kutokea. Lipia vifurushi chako uweze kuenjoy, lakini kubwa zaidi kana StarTimes on app, kwa sababu Anko leo ana mazito ndani ya jumba la Bingwa, lakini kubwa zaidi wawili lazima waondoke nyumbani. Meto Kim James TL, tukirudi hapa ni mambo moto ndani ya Bingwa Season 2.
Bingwa, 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 bingwa,